Ndugu waandishi, karibuni sana hapa kwangu. Nimeona ni vema niwaiteni hapa baada ya kupigiwa simu na wengi sana ili kutaka kupata maoni yangu kuhusu swala la michezo, hususan timu ya Yanga, hasa baada ya harambee iliyofanyika siku chache zilizopita na mimi kujitolea mchango wa shilingi milioni 200. Sasa nimekuwa nikipata simu nyingi za wanachama, washabiki na waandishi wa habari kutaka kujua sasa hatua inayofuatia ni ipi katika kusaidia timu yetu ya Yanga. Nikadhani ni vyema basi niwaiteni hapa ili nitoe machache ambayo niliyokuwa nayo kuhusiana na swala hili la kusaidia timu yetu ya mpira ya Yanga. Ndugu waandishi, mimi nimekuwa mshabiki wa timu ya Yanga toka nilivyokuwa darasa la kwanza, lakini nimekuwa mshabiki wa kabatini, nimekuwa mshabiki binafsi, sikutoka hadharani mpaka juzi juzi hapa nilipoulizwa hadharani nina support timu gani, nikasema Yanga, ndio watu wengi wakajua. Lakini wale wa Yanga wanajua kwamba mimi nimekuwa Yanga siku zote. Ndugu waandishi, watu wengi wamekuwa wakiniuliza lini natangaza kuwa mfadhili wa timu ya Yanga, na wengine hata wameingia kuzungumzia hatua ya kwa nini usifikirie katika umilikaji wa timu ya Yanga. Sasa nikaona ni vyema niweke record sahihi kwa kusema yafuatayo. Kwa mtazamo wangu, kwa maoni yangu, sioni kwamba ni sahihi kwa timu yenye historia ndefu na ya maana kama ya Yanga kumilikiwa na mtu binafsi. Sambamba, sioni mantiki au sioni uhalali wa timu kubwa kama Yanga kuwa na mfadhili, kwa sababu naamini ufadhili ni mlango wa nyuma wa kumiliki. Kwa ningesema wazi kabisa kwamba kwa mtazamo wangu, kwa maoni yangu, timu ya Yanga ni timu ya wanachama wa mamilioni kwa mamilioni. Haiwezekani mtu mmoja, mtu binafsi akamiliki timu yenye historia ndefu yenye wanachama wengi kama Yanga. Njia sahihi ya Yanga kujiendesha ni kuendelea kuendeshwa na wanachama wake wote kwa mamilioni. Njia sahihi ya kuipatia timu ya Yanga pesa za kujiendesha ni kupitia michango ya wanachama wake, kupitia udhamini wa makampuni kutangaza bidhaa zao, na kupitia kwa njia za kupata collection za watu wanaoingia kuangalia mechi, na pia njia nyingine ni katika kuuza bidhaa zake kama vile jezi na kadhalika. Ikumbuke kwamba unapokuwa na mdhamini katika timu kubwa yenye ushawishi mkubwa kama Yanga, unainyima Yanga hata fursa ya kupata mdhamini katika uwanja wa sawa. Manake huyo anayefadhili ndio atakayeamua mdhamini anakuwa nani.
Na ndio maana nasema ili tuwe na mfumo endelevu, lazima tuendelee kuiendesha timu yetu kwa kupitia michango ya wanachama wake, na tuendelee kuweka uwanja sawa ili wadhamini waweze kujitokeza na kudhamini timu hii, na pia uangalie mfumo mzima wa kutangaza mechi hizi kwa TV mbalimbali ili timu zenyewe ziweze kupata mapato ambayo yanaendana na umuhimu wa timu hizi. Kwa nilidhani niliweke hilo sawa. Mimi nitakuwa tayari kuendelea kuchangia timu ya Yanga kama mshabiki, lakini pia nitashawishi njia za kuboresha uendeshaji wa timu yetu ya Yanga. Ikibidi wanaoendesha tuwapeleke nje wakafundishwa namna kuendesha timu. Ikibidi tutoe watu nje waje hapa watusaidie namna kuendesha timu hii ili iweze kujiendeleza kwa namna ambayo ni endelevu. Baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana sana kwa kuitikia wito wa kuja hapa, na ninaamini kwamba wanachama wenzangu, washabiki wenzangu wa Yanga watanielewa kwamba hapa tutafute njia endelevu ya kuendesha timu yetu ili tuweze kufika huko tunakokwenda. Katika record kwamba mchango wangu ulitangazwa na mchango wangu ni huo huo uliotangazwa. Haya yaliyoandikwa kwenye mitandao baada ya pale yalitengenezwa na watu ambao sikujua hasa nia yao ilikuwa ni nini. Kwa mchango wangu ni shilingi milioni 200 kama ilivyotangazwa siku hiyo na Waziri Mkuu. Nimesema katika maelezo yangu kwamba mimi naamini kwamba bado nina mchango kama mshabiki wa timu ya Yanga katika kushauri na katika kutafuta njia sahihi za kuendesha timu yetu hii, kama nilivyosema, ya kutafuta wataalamu wa kusaidia jinsi ya kuendesha klabu yetu. Kwa hilo nadhani ndio lilikuwa limegusiwa kwa namna hiyo na Waziri Mkuu, kwa sababu ni kweli nitakutana na viongozi wa Yanga na nitawapa ushauri wangu. Sasa ni juu yao kuchukua yale ambayo wanaona yanafaa na yale ambayo wanaona wataona hayafai wataweka pembeni, lakini mimi nitaendelea kufanya kazi hiyo ya kushauri nitakapopewa fursa ya kufanya hivyo. Nadhani tungeweka hili jambo kwa kuliangalia kwa uhalali wake wa swali hilo, kwa sababu timu ya taifa inakwenda kwenye michezo kadhaa, itakwenda kucheza hivi sasa, na timu ya Yanga ni iko kwenye ligi ambayo inaendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo michango haiwezi kuwa ni ile ile, kwa sababu matakwa ya Yanga ni makubwa zaidi kuliko matakwa ya Taifa Stars ambayo inakwenda kwa ajili ya kucheza mechi chache. Timu kama Yanga ni timu yenye historia ndefu sana na ina waumini na washabiki mamilioni. Unapokuwa na mfadhili au mmiliki, anaondosha haki ya hao mamilioni kuwa na sauti kwa timu yao. Hilo ni la msingi sana. Lakini pia mimi naamini kwamba kumiliki club sio endelevu. Hata ukichukua Uingereza leo hii, washabiki wa soka Uingereza wameanza kuhoji kuhusu mtu binafsi kumiliki timu za Uingereza. Sasa tuchukulie kwamba Uingereza ni nchi ambayo michezo imekuwa ni biashara, lakini hata wao wameanza kuhoji kuhusu umiliki binafsi. Nikichukua mfano wa Leeds United mwaka 91 nadhani ilikuwa ni champions wa Uingereza. Kwa hiyo 92 ilikuwa ni champion wa Uingereza. Hatimaye ilifilisika na ikawa na madeni mengi sana. Lakini utaona timu nyingi ambazo zinaendeshwa na wanachama kama vile Zamalek ya Egypt, Al Ahly, Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid zinaendeshwa Kwa kupitia wanachama wake, lakini angalia wanafanikiwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba unaweza kufanikiwa sana kwa kupitia wanachama wako, ili mradi uwe na management nzuri ya kuendesha hiyo timu. Hayo ni maoni yangu, nimesema ni maoni yangu. Mapato ni makubwa mno kwa timu hizi, bado wanahoji hivi sasa kuhusu miliki binafsi. Sembuse sisi hapa ambao bado ni wachanga, si vyema kwa timu ya Yanga, narudia, timu ya Yanga si vyema kwenda kwenye huo utaratibu wa umiliki binafsi au ufadhili. Mfadhili manake ndio bosi wako, ndio mmiliki kwa kupitia mlango wa nyuma. Haifai. Ni kutafuta njia sahihi za kuendesha klabu zetu, timu zetu kwa kupitia wanachama wake, ndizo endelevu kwa hali tuliyokuwa nayo. Kuhakikisha kwamba hizi timu zinafanikiwa kwa kutumia umaarufu wake kupata udhamini sahihi, ni pamoja na kwamba zisimilikiwe na mtu na zisiwe na mfadhili binafsi, ili kutoa uwanja sawa kwa kampuni zinazotaka kuuza bidhaa zake au kutembeza bidhaa zake ziweze kutangaza kwa kupitia timu hizi. Na mimi nitaangalia bidhaa ipi naweza na mimi kushiriki katika ushindani wa Yanga kuamua inataka kutangaza bidhaa ya kampuni ipi, na mimi naweza kushiriki katika hilo, lakini ningependa uwe ni uwanja sawa ili watu washindane kwa misingi ya usawa na haki, na hatimaye Yanga iweze kufanikiwa kupata mdhamini au udhamini sahihi ambao utaipa Yanga manufaa.